Wabunge wa Original East, I hope mko okay, mko fine kwa siku ya leo. So back and forth, back and forth today narudi tena na story ya bidada wa Kenya ambaye recently ameonekana kama ni katapeli fulani hivi, na story zake za utapeli hazijaanza leo. Let me tell you something. Subiri kwanza, umesubscribe? Eh? Umesubscribe hapo na notification zako umeweka on? Kama ndiyo basi tunaweza kuendelea, lakini kama bado hakikisha unafanya hivyo, unabonyeza link alafu tunaendelea na story. Kama nilivyosema ni back and forth na kuletea tena story ya Tanasha Donna. Tanasha amekuwa na story mbalimbali za utapeli. Alo, juzi ndo nimefuatilia, nimehakikisha kwamba huyu dada ana katatizo fulani hivi. Kwanza she is very arrogant. Ni mtu ambaye ni very arrogant, yani anajikuta ni yani ustaa saizi ndo umemwingia, yani anakuwa kama yani sijui nisemeje, kama wale wanaitwaje watu ambao wanajifanya wanajua sana alafu hawajui kitu, in real sense hawajui kitu. Ndo Tanasha alivyo. Sasa ameingiwa na umaarufu, ukimwangalia anaonekana mdada mstaarabu, anaonekana mtu aliyesoma. Of course anajua lugha nyingi, lakini it doesn't make sense at all vitu anavyovifanya. Kumbuka nilikuletea story yake ya yeye kuanza penzi na Diamond alafu akaacha kazi. Sio mnanielewa hapo eh? Ameanza penzi huku na star, yes, akaacha kazi Kenya, akajua ustaa utamlipa pamoja na kutembelea nyota ya Diamond, kuimba and all that. Kuna siku alikuja Arusha kufanya tamasha pale, alialikwa na Nandy kama sijakosea. Lakini yes, alikuja kwenye Nandy Festival Arusha. My goodness, unajua hakufanya kitu chochote stejini. Kama kuna mtu anakumbuka aliangalia ile show, hakuna kitu amefanya. Tanasha ameonekana kuwa na kesi nyingi sana za utapeli. Kuna mdada mmoja alikuja dawa akapatana kwamba ampe nguo alafu atamtag kwenye post zake. Nguo zilikuwa ni kama za 380,000 hivi au 370,000. Alichokifanya Tanasha akawa anaonekana anazivaa zile nguo bila kufanyaje, bila kumtangazia dada watu kwamba amechukua nguo kwenye duka la mtu fulani. Mwisho wa siku yule dada katika kulalamika lalamika anakuwa mkali. Pamoja na kuwa mkali, alionekana kwamba anataka chupli chupli, yani anataka kukona kona. Yule dada akawa very strict. Akaja kusema kwamba management yake imekataa, management yake sijui inasema hivi, management yake inaonekana kwamba ni mambo ya kona kona tu. Alafu mwisho wa siku zile nguo anazovaa akawa ana tag page ya Amazon. Ana tag page za huko nje kwamba nguo anatoa nje. Wapi? Nguo anatoa hapa hapa da nani Kinondoni hapo. Sinza. Alafu anasema page za nje. Dada wa watu ikabidi afight tu kulipwa hela yake, lakini alisumbuka. Mwisho wa siku sijui kama alilipwa hilo 300,000 au hakulipwa. Ndicho kilichotokea pia nchini Kenya baada ya kampuni iliyokuwa inamsajili bibi Tanasha Donna ili kufanya surgery yake. Yes, kwa ukimwangalia kawaida Tanasha, kama mnakumbuka kipindi kile ana mimba jamani, wakina mama Dangote wanamsindikiza kwenda hospitali. Tanasha mgongo na tako vimeungana. How come sasa hivi amechongwa curves vizuri, yani you can see the demarcations. Eh? Unaona kabisa zile curves zimekaa vizuri, tako limekuja. Wametoa nyama za tumbo wakaziweka kwenye tako. Na anaonekana vizuri kabisa, anakimbiliana na Hamisa Mobetto. Sijui mnanielewa? Lakini amefeli kuwatangazia watu waliokubaliana naye kwamba atawalipa kiasi fulani cha pesa na kuwatangazia peji yao. Alipunguziwa dau ili aweze kufanya hiyo surgery, lakini pia aweze kubalance na matangazo, kuwatangazia kampuni yao iliyoweza kumsponsor kwenda kufanya hiyo surgery. Anadaiwa 800 Kenyan shillings kwa surgery aliyofanya, lakini dada anaonekana ni chupli chupli.
Anaonekana ni kona kona, ana mambo mengi hataki kuwatangazia. So ile kampuni imeamua kumexpose. Ukiangalia katika page ya East utaona mpaka picha na conversation zao walivyoanza, hadi Tanasha ndiye aliyemtafuta huyo dada ili awaunganishe katika hiyo kampuni. Yule dada mpaka unamuonea huruma kwa sababu basi yeye ndo aliyewaunganisha, halafu Tanasha akafanya utapeli. Uaminifu ni zero. Sasa kama uaminifu ni zero, jamani, wewe mtu nani atakuwa atakunani? Nani atakuamini tena? Na hapa yani ukiacha hivyo, it's not the first case, it's not the first time kwa Tanasha kufanya hayo mambo. Kuna kesi ya Uber huko, kuna kesi za makeup kibao, yani kuna kesi nyingi sana za utapeli. Na hiyo ni moja ambayo nimekupa ya, ni moja nimekupa ya nguo. Kuna kesi ya hizo nimekupa zingine za Uber na kesi za makeup huko anatapeli tapeli. Lakini pia inaonekana kwamba sasa hivi ame hit the wrong company, kwa sababu huyo dada aliyemuunganisha na the owner of that company walioingia mkataba naye ni lawyer. Kwa hiyo trust me, tutarejea ili kuleta tena mrejesho wa hii kesi inaendeleaje. Sisi kama Original East tunampa pole sana bibie Tanasha kwa sababu sijui ndo yale yale tunayozungumzia kupenda umaarufu alafu huwezi kumaintain umaarufu. 9 10, yeah, wa Nigeria wanamdanganya. Naona saizi ana hang out na Nigeria yule Omah Lay and all that. Seem that wanatengeneza picha kwamba she's moving out na yeye, lakini no, hakuna kitu kama hicho. So tutegemee makubwa zaidi kwa sababu ya sheria itatumika, lakini pia kwa kugomesha huku kulipa ni kosa sana. Na nilikuwa naangalia kitu hapa, lakini pia tuangalie tunamsaidiaje huyu bibie, kwa sababu na shughuli za kiteja amezianza. So uteja na kulipa hela ya watu tena unategemea nini? Tumuombee tu arudi kwenye mstari. Lakini pia tabia za kitapeli tapeli, msichana alafu unaonekana klasi. Hebu jiangalie mara mbili mbili. Sisi hapa hatuna nani? Hatuna shida. Alafu jana nimeona amepost jicho la kutunyali. Dada, jicho lenyewe huna. Kama unaangalia nzi tu. Tafuta watu basi wakufundishe kunyali vizuri, ili ukitunyali tujue kama umetunyali vizuri. Leo Wakenya wenzako hawakupendi, itakuwa sie. Aha, umeula wachuya shoga yangu. Lipa hela ya watu na usitapeli tena.